Mtangazaji mahiri wa Wasafi Media Oscar Oscar amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli kali kuhusu chama cha siasa kinachopata ruzuku kutoka kwa serikali. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani kama Twitter, Oscar ameandika: kama chama tu ambacho kinajiendesha kwa ruzuku ya serikali kinajivua nguo kiasi hiki, kikipewa rasilimali za taifa itakuwaje? Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa huku wafuasi wa pande tofauti wakitafsiri kwa namna mbalimbali. Baadhi ya watu wameunga mkono mawazo yake wakisema ni wakati mwafaka kwa viongozi na vyama vya siasa kuwajibika zaidi, hasa katika matumizi ya ruzuku ya umma. Hata hivyo, wapo waliomkosoa wakimtaka kueleza kwa kina anachomaanisha na kuelekeza hoja zake kwa mifano halisi badala ya kutoa kauli ambazo zinaweza kuchukuliwa kwa namna tofauti. Oscar Oscar aliyefahamika kwa uchambuzi wake wa masuala ya kijamii na kisiasa ameendelea kusisitiza umuhimu wa uwajibikaji katika ngazi zote za uongozi wa kitaifa. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema kipindi watu wanatekwa na kuuawa, uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu kuuawa, aliwahi kutoa maoni, acheni upuuzi. Mwingine anasema nyie katika maandishi haya mnatufafanulia vipi? Mwingine anasema hata kwenye CCM hilo lipo, angalieni kwa upande mmoja. Mwingine anasema hiyo ruzuku anayo izungumzia apewe kama charity ni kutokana na wao kuwa sehemu ya hiyo serikali. Mkuu ana maana unavyosema utafikiri wanapewa for free. Kama isinge kuwa hivyo, mbona walikuwa bunge walazimishwa kukaa bungeni kinyume sheria. Mwingine anasema kwamba hakuna mtinange ambaye nyasi hazisagiki. Huu ni mtanange wa kibabe, madume mawili yapo ulingoni, kuchimbika ni lazima. Mwingine anasema kwamba kujivua nguo mzee wa Kaliua, ulitaka zipigwe hela kimya kimya, unataka waweke sirini wezi kwa faida nani? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wameonekana kama kumpinga Oscar Oscar. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.